Dozen Selection.
Yes, karibu sana. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Aliyekuwa msanii wa lebo ya Konde Gang pamoja na Kings Music, hapa namzungumzia Killy, amefunguka juu ya mkataba wake na lebo ya Konde Gang ambao ulizua maswali mengi kutokana na baadhi ya vifungu katika mkataba huo. Alikuwa kwenye kipindi cha Empire cha EFM. Killy amesema kuwa kipindi anasaini mkataba na lebo hiyo hakuwa na mwanasheria, na kipindi hicho alikuwa kwenye hali ambayo kijana yeyote angesaini tu. Kiukweli kipindi naingia mkataba na Konde Gang sikuwa na mwanasheria na nilikuwa na hali ambayo kijana yeyote angesaini, kwa sababu ndiyo kipindi ambacho nimetoka Kings Music. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, pengine ningeshirikiana na mwanasheria nisinge saini, lakini Mungu ndiyo anajua, huenda nilipata au nilipita ili nijifunze, alisema Killy. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Endelea kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates. I'm out.